Kabla sijaongea, nimesikia watu ODM wanatete wanataka kuniua.
Pinga Raila peke yake.
Watu wanataka kuniua.
Hakuna mtu atakuua.
Mimi acha niwaambie kitu moja, mimi watu ODM. Mimi pale nimetoka watu watishiwangwi.
Uko na tear gas.
Mkiona Millie Odhiambo anatishiwango kweli? Mimi natoka pale Millie Odhiambo anatoka.
Kuna
Mimi natoka pale mapambano alitoka. Sasa watu kama watishiwango. Sasa mimi pia nimechukua hiyo damu ya Wasuba. Pale nimetoka sisi tunapita bahari masaa 5 ndio uende pale tunaishi. Sasa tuogopangi. Sasa kama unajua wewe uko na sijui ulizaliwa na makende 20 kuja uniue. Na najua mwenye atakutuma pia atakufa. Na sisi tutaongea ukweli hii Kenya. Sisi kama Wajaluo, acha nataka kwanza niwarudishe tu nyuma kidogo. Sisi kama watu wa Homa Bay tumefaitia Raila Amolo Odinga miaka nenda rudi. Ile barabara inatoka kutoka huko side ya Rusinga ukienda hadi Homa Bay, hiyo barabara ilikuwa mbaya sana. Uhuru Kenyatta huyu mwenye wanasema ni mlevi ndiye alikuja akatengeneza hiyo barabara, lakini Amolo Odinga sisi tulikuwa naye miaka ngapi? Hiyo barabara ilikuwa itengenezwa. Rusinga na ndiye alikuja akatengeneza, Uhuru Kenyatta alitengeneza hiyo daraja,
usipinge Raila hapa. Usipinge Raila hapa kwa hii bunge ndakupiga kofi bwana.
ndio alikuja akatengeneza. Sasa mimi nataka niambie popote baba huko, mimi nakupenda, lakini mimi nitakwambia tu kweli. Kama umefanya kitu mbaya nitakwambia ukweli.
Usimwambie
Hawa watu wamechagua, wamepatiwa makabineti hawa. Mtu kama Joho. Joho amekaa sijui amekaa alichaguliwa sijui kama ako na miaka ngapi. Akakuja akapatiwa ugavana. Joho amefanyia watu wa Mombasa nini? Hakuna kitu ya Joho amefanyia watu wa Mombasa.
wewe sio Mombasa.
Kazi yake ni kudance dance tu kwa TikTok. Wakati Raila Amolo Odinga ulikuwa unafanya maandamano, Joho huyu alikuwa ameenda kule na maslahi kule huko Amerika akisema yeye ni mgonjwa. Lakini wakati wamesikia wanataka kusoma wanataka kupatia watu ODM nyama, ndio sasa akapona. Sasa mimi nataka nikuuliza William baba, popote huko, wakati ulikuwa unachagua watu wanafaa waende wakae na William Samoei Ruto, hapo ODM kuna watu wengi wenye wamechapa kazi. Oparanya huyu balbu peke yake ya kwake niliona KTN ilienda kwake. Balbu anaenda kununua Amerika. Balbu moja ni milioni 1. Hao ndio watu bado mnaweka kwa kazi. Na vijana wengi wako hapa Jacaranda wamesoma, ukiona wakina Samo wakisema hapo wanaongea kizungu hata ya kushinda Oparanya. Lakini bado mnaongeza tu kazi. Yaani mimi kitu nimeshinda na hii Kenya yetu. Wenye wako na pesa ndio wanazidi kuongezewa pesa. Na wenye hawana pesa wanazidi kunyang'anywa. Sasa hii mmeungana ndio sisi wenye tuna tutazidi kuwa maskini. Alafu tukisema mnatuambia mtatuua. Bwana, mimi nasemanga ukweli. Na mimi nasemanga kila mimi najua siku moja nitakufa. Mimi mamanga aliniacha na mwezi 6.
Yes.
Na siogopangi. Babanga aliniacha na miezi na miaka 6. Sasa mimi siogopangi kuongea. Hata ukiniua hata wewe utakufa. Na ugun mwenye unambia sijui utakuja kuniua. Wewe ni mtu mnangoja upatiwe utumiwe na mheshimiwa pesa. Uendi kazi. Unatembelea kiatu moja kama mganga anasema utakuja kuniua. Hata huwezi nunua kiatu ya 1000, unanunua kiatu ya 200 unasema utakuja kuniua. Mimi moja nikuambie kama ni uguni, hata mimi nilikuwa guni. Na hiyo Kibera mimi nimekaa miaka nenda miaka rudi. Hakuna kitu sijaifanya kwa maisha yangu. Mimi nataka niambie watu wamechaguliwa, mwende mfanyie wananchi kazi, na kama mtafanya kazi tutaitisha maandamano mjaiona.
Yaani wacha kudansi bwana. Wewe ni MC kwa hii bunge, wacha kudansi. Huyu mtu anaongea kama
Kwa sababu sisi kwa tunachagua viongozi, viongozi wanapeleka tumbo zao. Alafu tukiongea wanatutishia. Bwana, hizo vitisho mpelekea watoto wenyu na mababa zenyu. Sisi hamtuwezi tutisha. Na mimi nataka niambie babu, wewe popote huko. Leo umetangaza hali hatari ukasema wewe ndio kiongozi, wewe sasa ndio umebaki opposition leader. Mimi kama Jasuba, mimi niko nyuma ya Babu Owino. Mimi siko nyuma watu wamepeleka tumbo zao. Mimi niko nyuma ya Babu Owino. Babu Owino, wakati utanitaka mimi niko na wewe. Mimi nimekubali kukufa na Babu Owino. Wao wamebaki waende huko kwa mimi sikupigia Ruto kura, atuniambie mimi niende ni support William Samoei Ruto. Wakati nilikuwa narauka saa 9 nikienda kupanga line, nilienda kupangia Ruto. William Samoei Ruto mwenyewe alikaa kwa gari akisema, raundi hakuna kuapishana, raundi hakuna nusu mkate, raundi hakuna kung'oa reli, na raundi hakuna kuchoma barabara, na raundi hakuna handshake. Tunashindwa William Samoei Ruto. Uchawi gani umetupiwa hadi ukaenda ukafanya handshake? Bwana William Samoei Ruto, bwana wewe sijaiona president mwoga kama wewe. Na mimi nataka niwaambie Wakenya leo, siku moja mtasema niliwaambia, mtateseka hadi mkufe. Kwa sababu saa hii unaona mafuta nimesikia umesema 210 hii mtanunua 300. Hakuna mwenye atawasaidia. Mwenye angetusaidia ameenda huko hata ongea.
Awacha hiyo.
Eh?
Baba mwenyewe ameshaenda huko, nani atatusaidia? Nataka niwaulize, nani ataongea?
Mtu ni mtu wa Uhuru.
Baba yako.
Baba yangu mimi sina baba, baba yangu alikufa, mimi sina baba.
Sasa unaita baba ya mtu baba.
Na siwezi ita mtu baba. Mimi ni baba yangu alishakufa, hata baba yangu alikufa kitambo.
Na unataka akusaidie kama nani?
Mimi nataka niwaambie kitu moja. Bwana, ukikuja hapa ongea siasa yenye inasaidia mwananchi yoyote. Wacha kutekeleza benefit zako atutumiwa pesa. Hakuna venye joko unaweza tumia pesa hapa watu wakuja tusi Mbadi. Mbadi ni kijana wetu. Mbadi ni kijana wetu, huwezi kubali utusi Mbadi.
Nyang'anya mtu microphone bwana.
Ukitusi Mbadi ni kama umetusi Wasuba wote.
Ken, nyang'anya mtu microphone bwana.
Na wao watu Homa Bay ndio wamesimama na Raila miaka nenda rudi.
Ongea ukweli wewe, kwenda bwana.
Ndio wamepigia Raila kura, ndio wanapiga, sisi tunapiganga suit.
Ongea ukweli gani? Kora huyu. Raila nalipo miaka yake yenye alifungwa.
Watu wa Siaya wanaendanga kulala kwa baa wanasema watapiga kura na wapigi kura.
Wewe nini? Wacha kutuambia ujinga hapa.
Watu wa Siaya wanaenda kunywa pombe wanasema hii kinoseka.
Kwa hii bunge sisi ndio tuliwata hata kuwa hapa wewe.
Hii kitu ichukuliwange kwa baa. Hii kitu wanapiganga kura.
Kwenda.
Sasa mimi nataka niambie mtu, kila mtu,
Raila ako sawa.
Wakenya mtateseka kwa sababu viongozi tumepeleka pale ni watu wenye wako na pesa.
Mbadi sasa hakuna kitu unatuambia wewe.
Si watu hakuna shida wako nayo. Wale watu wako na pesa.
Kwenda.
Na mimi nataka niambie watu ODM, wakati mnataka maandamano mnaita babu. Lakini watu wakati wanagawia watu viti, babu hapati.
Anaongea nini? Ni ukweli gani anaongea?
Sasa mimi nataka niambie babu, popote huko, babu popote huko, usiwachilie hii kiti.
Angalia vile amenyoa. Huyu.
Simama imara kama simba. Hata Raila alianza hivi, usiogope. Sisi kama Wajaluo tutasimama na wewe. Sasa mimi nataka niambie watu wote, sisi kama vijana tutembee na Babu Owino, tuachane na viongozi wenye wanapenda tumbo yao. Tutembee na Babu Owino kwa sababu hata sisi wakati tulishikwa hapa, Babu ndiye alisimama na sisi. Hao viongozi wengine wenye wamepatiwa vitu hakuna kitu walitusaidia nayo. Angekuwa babu tungekufia jela. Sasa mimi nataka niambie babu, popote huko, mimi niko nyuma yako, niko nyuma yako. Sasa nataka niambie watu.
Onyiego tulia bana. Wacha.